Bwana, kutoka hapa Feel Free Church, kanisa la Masanja, tumekutana na MC Garab, moja kati ya watu ambao wamefika kusapoti ama kuweza kusherehekea siku hii. MC Garab, heshima yako.
Mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, habari ya kazi?
Fresh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu.
Hongera sana kwa kufika kwenye shughuli ya Masanja ikiwa ni miaka 4 ya kuadhimisha kanisa lake. Wewe ni MC, wewe na Masanja kwa ujumla, uhusiano wenu, urafiki wenu uko vipi?
Mimi ni Masanja, mimi nipo kwenye tasnia ya burudani. Masanja pia yupo kwenye tasnia ya burudani, japo mwenzangu alitangulia na mimi nilianza kumfahamu yeye kabla yeye kunifahamu mimi. Nilikuwa shabiki yake mkubwa sana. Kwa nimepata nafasi ya kufahamiana naye kupitia kwenye huduma zetu hizi, basi na urafiki ukaendelea kuwepo. Ni mtu ambaye ukimpigia simu yangu moja tu na akinipigia simu yake moja tu, message yake. Kwa hiyo ni watu ambao tuna interact, you see. So kwenye kusupport huduma yake pia siye kuja kanisani kwake kusema ukweli, na amekuwa akinialika mara kwa mara, lakini leo anavyofanya anniversary ya miaka 4 nikasema lazima nipate time ya kupita walau niweze kushuhudia kile ambacho anakifanya, lakini pia na kusupport harakati ambazo anazifanya kwenye huduma yake ya kiroho. Ndio maana niko hapa.
By the way, influencers mara nyingi anapoamua kuingia ama katika wito kama huu huwa kuna maneno mengi sana anasema. Masanja ni miongoni mwa watu pia ambao wanakutana na vipigo vingi sana vya watu tofauti tofauti. Ah, bwana huyu kwa sababu anatumia influence yake kupiga pesa na nini, kutumia hiyo sadaka. Kwako MC Garab, wewe ni influencer pia, unadhani mtazamo wa watu wa namna hiyo uko sawa?
Sasa unajua binadamu ameumbwa na mdomo, anasema na maneno yapo, hawezi kuzuia watu kusema. Unajua mengi anakuwa anazungumza kuhusiana na watu ambao ni maarufu, sawa eh? Kuna mengi ambayo anazungumza ambayo ni kweli, mengine sio kweli, na mengine anakuwa sio kweli. Unakuta mtu anakuongelea, yani wewe anakujua wewe kuliko unavyojijua. Umeona eh? Sasa hawezi kuzuia watu kusema, watu acha waseme, lakini mwisho wa siku wewe ndio unajua wito ambao umeitwa nao na huduma ambao unaipeleka kwa jamii, si ndio eh? Kwa hiyo wewe ni kustick tu na kile ambacho unakiamini unakifanya bila kusikiliza maneno ya watu ambayo anayasema. Hivyo na ndio maana nafikiri mwaka wa 4 sasa hivi anatoboa. Angesema asikilize maneno ya watu, angempindisha na angepotea pengine njiani. You see, yeye na mke wake na watu wa huduma wenzake wameshirikiana na mpaka sasa hivi mwaka wa 4 hii wanaondoka. See, kuna mengi wamepitia hapa katikati, wenyewe watakuwa ni shahidi, lakini Mungu amekuwa upande wao na wao wamezidi kumtumainia Mungu, huduma yao inaendelea.
So kwenye maisha wakati mwingine usisikilize sana maneno ya watu, lazima wewe mwenyewe sauti ambayo inakuongoza uiheshimu zaidi.
Yes, na kufocus, ni kufocus zaidi ya. Yeah.
Sawa sawa. Tunajua unatakiwa uende ndani na nini na nini. Neno moja kwa Masanja ikiwa leo anaazimisha siku zake hizi za kutimiza miaka 4, ni miaka mingi na tayari mafanikio yanazidi kuonekana na kazi na kuwa nzuri zaidi.
Mimi nimpongeze na nizidi kumwombea kwa Mungu azidi kumbariki, endelee kumshika mkono, huduma yake ikapata kuendelea na kuwa kwenda mbali zaidi, sawa, sio tu Tanzania, nje ya Tanzania, awe wa kimataifa, sawa. Na mimi naamini kabisa kwamba ni jambo ambalo inawezekana kwa sababu anamtumainia Mungu, lakini pia ana hiyo nia anayo na ni kitu ambacho kinawezekana. So mimi namwombea tu kila la heri na nitakuwa proud na itakuwa nifundishe kwamba kuna vitu ambavyo once unakuwa na kitu chako unataka kukifanya, unaweza kufanya kwa ukubwa, kwa sababu sky is just the limit, sky is not the limit. You see, it's just the view. You see, so mimi namwombea tu Mungu na kumtakia kila la heri. Ndio maana niko hapa kumsupport.
MC, mwisho kabisa, wewe ni MC mkubwa sana, kuna MC wengi wanakuja, neno moja kwao kama inspiration.
MC wao wasikopi, wengi siku hizi wanakopi kopi sana. Kiasi kwamba unaweza ukamsikiza MC kila unamsikia Ugarabia, ukamsikia kama Cheni, yani kuna ile. Kwa hiyo hawa young generation ambao wanakuja watengeneze identity yao na taste fulani ya kwao ya kizazi chao. Sisi tumekuja tukatengeneza taste yetu, kwa hiyo iwepo na ipite, na wao waje na kitu chao kipya, watengeneze sababu ya kwa nini wawe booked wao na sio mwingine. Yaani sio kwamba anakuwa booked kwa sababu fulani kajaa labda. Yaani wao ndio wawe sababu ya kwanza wao kuwa booked fresh.